Kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kazi iendelee. Kwa majina naitwa Anna Lukindo, mimi ni diwani wa kata ya Mbezi Juu. Leo tulikuwa tunatoa semina kwa vikundi 115 vya ambavyo vimenufaika na mikopo ya 10% kutoka halmashauri ya manispaa Kinondoni. Na leo imetolewa bilioni 2.5. Ukiangalia ni pesa nyingi, lakini pia na vikundi ni vingi ambavyo vimeweza kunufaika na mikopo hii. Katika hivyo vikundi wapo akina mama, wako vijana, lakini pia wako watu wenye ulemavu. Tunatoa shukrani za dhati kabisa kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa namna ambavyo ameona ni vyema kila halmashauri itenge 10% kwa ajili ya kuwezesha wananchi wake ambao yeye kwake anatamani sana sana waanzishe viwanda vidogo vidogo. Na mtakuwa mashahidi kwamba leo vikundi vilivyopewa mikopo, yani mkopo mdogo sana ni milioni 5. Wengi wamepata zaidi ya milioni 35, 45, mpaka 80, mpaka 100. Lakini pia wako walemavu ambao wamepata IST 3 gari ambazo zitaenda kuwasaidia na wao kwenda kuendesha biashara zao na kujinufaisha. Kipekee leo tunapenda kuwahamasisha sasa wale ndugu zetu watu wenye ulemavu, kwa sababu ndio kundi ambalo linaonekana lina msukumo wake ni mdogo sana kujitokeza kwenda kupata hiyo mikopo, na masharti yao ni nafuu mno, wakiwa wawili tu wanakopesheka. Kwa hiyo tunawahamasisha waache ile dhana ya kwamba kama vile ulemavu walionao hawawezi kufanya kitu. Waamke sasa, waje halmashauri, waanzie kwenye kata zao waweze kupata hii mikopo. Tunakopesha bajaji, tunawakopesha pikipiki, tunawakopesha magari, tunakopesha vitendea kazi. Kwa hiyo si lazima uende ukafanye kazi ambayo pengine huwezi. Kuna mtu Mungu amemjalia ana miguu, ana mikono lakini hasikii au ni bubu. Kwa hiyo ana uwezo wa kufanya kazi zingine zikaendelea. Mtu anaweza kuendesha taxi, anaweza kuendesha bajaji, anaweza vitu vingi ambavyo anaweza kuvifanya nje ya ulemavu wake, tukiachilia mbali wale ambao wana ulemavu ambao hawawezi kabisa. Nahamasisha hilo kundi kwa sababu hata hapa ndani mmemsikia Mstahiki Meya Songoro Mnyonge akihamasisha hilo kundi kwamba na wao wajitokeze kwa wingi pamoja na dasi wetu Stella, waje kwa wingi wapate hii mikopo. Sisi nia yetu ni kuwatoa chini kwenda juu. Lakini pia na kundi la vijana, kundi la vijana limekuwa na woga, yani ni kwamba ni kama hawaaminiani hivi. Hebu waache mambo hayo sasa hivi, waje huku kwenye hii mikopo ya 10%, wajiunde vikundi. Wanaweza kukopeshwa vitu vyote hivyo ambavyo nimetaja kama magari, wanaweza kukopeshwa bajaji, wanaweza kukopeshwa pikipiki, lakini na pesa taslimu kulingana na andiko la mradi ambao wanaenda kutekeleza. Mimi nawahamasisha sana sana wajitokeze, maana Mama Samia ameamua kukwamua wananchi wa Tanzania ili watoke chini waende juu. Lakini pia tukio la leo kama mlivyosikia kwamba ni birthday ya mama. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday dear mama. Happy birthday to you. Anatimiza miaka 63. Tunampongeza sana mama na tunamuombea heri, awe na afya njema ili aendelee kututumikia sisi wananchi, na sisi tulioko chini yake ambao tunamwakilisha, basi hatutamwangusha. Tutasimamia miradi vizuri na tutasimamia watu wote ambao wanachukua mikopo waweze kurejesha kwa wakati. Mama Samia oye!